Tunaendelea na tafsiri ya Surat Ar-Rum, tukafika aya 40. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Mambo mangapi? Manne. Tulisemea jana, mnakumbuka? Allah subhanahu wa ta'ala kakusanya mambo manne hayo katika aya hii, halafu kamalizia aya hii, hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Atwari hizi nne Allah subhanahu wa ta'ala akaikusanya katika aya hii. Ya kwanza kabisa al-khalq al-awwal, Allahu alladhi khalaqakum. Tauri ya kwanza kabisa hii anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na aqida hiyo, wasije watu mulahidin wakasema wanavyosema mengi tu, lakini yote haina hoja wala burhan. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo aliyetumba na akaumba kila kitu, ni yeye tu. Mambo ya binadamu chanzo chake ni tumbili au nini na nini, hizo khurafati zinazozungumza hiyo nini, asili yake ni kitu fulani nini, yote hiyo mambo ya nature, mambo ya yote hii hazina Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu alladhi khalaqakum. Tauri ya kwanza al-khalq, kisha baada ya al-khalq muda, thumma razaqakum. Maana ya riziki hapa sio, haina maana riziki ya chakula. Watu wengi wanafahamu kwamba riziki hapa thumma razaqakum ni muda ule aliyokupa. Kila mmoja kapewa muda wake hapa. Sasa hii muda riziki inaingia humu, lakini hasa ni muda wakati ule unapoishi. Baada ya kikumba kakupa wakati, muda maalum katika hii dunia ishi. Ikishamaliza tu hii muda, thumma yumitukum, kisha ufisheni. Na tulizungumza jana maana ya mauti. Watu wengi wanafikiria mauti ni kufa basi kusha, na mulhidin wengi sana wanapita njia hiyo, lakini ukitazama hawana hoja yote. Mulhidin anaweza kutoka mulhid huko anakotoka zama ya nyuma, wakienda we akishafika mtaalamu ambayo anamzidi yule, anamkadhibisha yule mwenzake. Utasikia pana baina yao pana mgongano mkubwa, lakini ndani ya Qur'an hakuna mgongano, Sheikh. Katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mgongano kabisa kabisa. Katika kufa tulizungumzia jana kwa ufupi sana, na ikatoka maswali tukajibu maswali yale ambayo haitokani kwangu mimi, hapana, mimi imetokana kwa maulama Wazito ndio waliotufundisha na sisi tukapata zile harfu kwao, harfu tu. Kama mtu mwenye kuuza mafuta mingi karibu Sheikh Peter mwenye kuuza mafuta mingi, basi wewe ukasogea tu pale ukapata ile harfu tu basi, yale namna kwa namna ya mafuta, hal miski, hal udi, nini, namna kwa namna anaye mwenyewe na akafa nayo. Sisi tukapata zile harfu kidogo. Nafahamika somo letu la jana, Allah subhanahu wa ta'ala namna ku Allahu alladhi khalaqakum thumma razakakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hii ndio tauri ya mwisho. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakusema tena kitu kingine, kwa sababu uhai wa mwisho ni uhai wa milele. Hapa kuna akwali nyingi zinapenyezwa hapa. Je, uhai wa milele itakuwa hakuna tena nyingine? Mbia ndio, hakuna tena nyingine, hakuna tena kufa. Ushafahamu, ni ya milele tena. Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Si itakuwa tuchukua sifa ya Mwenyezi Mungu, yeye wa milele na utaisha milele. Si unafahamu? La, hapana kabisa kabisa, haifanani hii kitu. Umelele wa Mwenyezi Mungu bidhati na umelele ya hiyo sio, haikutegemea dhati yake, haikutegemea dhati yao wao wenyewe, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haifanani vitu hivi viwili, tofauti kabisa. Nafahamika hapa hakuzungumza
Maisha ya mwisho ya binadamu hayategemei dhati yao, ila Mwenyezi Mungu maisha yake anategemea dhati yake.
dhati yake,
Kwa hiyo wale watu mwisho wetu sisi tunategemea dhati yake.
tumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akashahukumu kwamba hakuna tena baada ya kufufuliwa, hakuna tena kifo. Ni hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafahamika vizuri. Mtu kiwa na swala, tukiwa na shaka mahala hivi, hujua inshallah tutamfahamisha, tusiyojua pia itakuwa ni taalimu kwetu sisi ya kwenda kuitafuta. Naam, sote wanafunzi hapa, hakuna mwalimu. Naam. Kwa hivyo hii atwarul khalq Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana na ni moja katika tauhid, na Muislamu inatakiwa atakidi. Ama rizq, maisha ile ya kukaa, kila mmoja anaifahamu, tunayaona hata sisi tuko ndani ya muda huu, nani asiyejua eh? Ama Hiya atwar al-kubra, tawr maanake atwar al-kubra, ila baada ya kufufuliwa, allati yamurru biha almakhluqun khasatan almukallafin, hawa watu waliokuwa na tushazungumza jana haya. Na kwa hivyo waljumla ismiya, hasa hii jumla ni ismiya kama tulivyozungumza jana. Allah subhanahu wa ta'ala mubtada, alladhi khalaqakum khabar. Hii ndiyo kauli ya maulama wa nahwi, ndivyo kauli iliyoko sahihi ni Allah mubtada, alladhi khalaqakum khabar. Wa ta'rif الطرفين Allah walladhi, yote ina taarifu. Yadullu ala alhasr, kuna dalili iliyokuwa dhahir kwamba hapana njia nyingine, ni yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kingine baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kabisa, ni yeye tu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake alhasr ni yeye, hakuna hizi aqwali zinazo ya almulhidin, hizi zote hazina maana yote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alladhi khalaqakum alkhalq alawwal, umbo la kwanza kabisa. Nayo umbo la kwanza ni nini? Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allahu akbar. Al-khalq al-awwal kaitaja katika surat al-Mu'minun aya 12, labda tazama aya 12 ya surat al-Mu'minun. Hii ndio nasemaje? Naam.
Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Khalafu
Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
عظاما Wataalamu wa mambo haya walikuja wakati gani? Hakuwa wataalamu madokta enzi hiyo ilipokuwa ikishuka Qur'an. Madaktari wakubwa kutoka Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, China, wapi, kila mahala sasa hivi madaktari wakubwa duniani ndio wakaja wakagundua siri hiyo. Lakini ilipokuja Qur'ani hakuna siri, hakuna madaktari hasa, hakuna usomi wa enzi hiyo ya kujua siri hii. Hata watu wa nyuma Hawakuwa wakijua siri hii, walikuwa nasoma tu, lakini hawajafikia daraja ya kujua siri hii. Kuna siri gani? Jana tuliishia hapa nakumbuka. Walaqad khalaqna al-insana min sulala. Kitu gani sulala? Jana tulizungumza nini sulala? Umekumbuka? Ni sulala ni kitu maanake safi kabisa, uchujaji uliokuwa hali ya juu kabisa kutokana na udongo.
Ndio udongo umechujwa
Kila aina ya udongo, si udongo aina moja, kwa sababu hii ardhi ina udongo namna nyingi sana, na kuna mada ndani ya ardhi ndiyo waligundua sasa hivi wanauana kwa hiyo mada hiyo. Hakuna kitu chochote ambacho unakiona wewe juu ikawa haitokani na ardhi. Hii mchanga unaiona hii ni muujiza mkubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii uchanganyaji ya silaha nawawi inatokana na wapi? Ha? Ambayo unaweza kuitoa hapa hiyo hiyo ukaipeleka kwa kuiendesha huko juu ya meza yako tu unaendesha. Unataka itue wapi? Pahala popote unapotaka wewe unaiendesha, khilafu inatua pale. Ikitua pale hakuna nyumba ya ghorofa, hakuna barabara, hakuna daraja, hakuna kitu chochote pale. Wapi umegundua? Nani kawaambia kuna siri hii? Hii uchujaji ya kitu mpaka ukapata ile mada ukafanyia hatari. Maanake silaha zote zinazotumika duniani yote inatokana kwenye ardhi. Na nini, kitu gani? Uchujaji. Hata hii dhahabu, unaiona hii dhahabu, dhahabu inatoka wapi? Wafikiri wewe kwenda kufukua tu na
kuvaa
unapata vipande vya dhahabu. Ndio kwa dhahabu leo haina thamani kama ilivyokuwa kale, ilikuwa mawe. Hapana, inatokana katika uchujaji. Wakati mwingine unaweza ukaleta hapa tani 10 ukapata miligramu
10 za mchanga kapata
6, 7,
vipande.
10, inategemea 12, na kazi kubwa sana mpaka kwa basi. Na hivi vyombo hivi vitu hivi unavyodhani mambo yote inatokana na ardhi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya hii inaashiria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umbile ya binadamu ya kwanza kabisa, unafahamu, walaqad khalaqna al-insana min sulala. Halafu kaishia hapa, sulala gani? Min tin. Tin udongo. Sulala ni uchujaji hali ya juu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kachagua neno hili.
Hajafikia binadamu wala hatafikia uchujaji huo mpaka akaitoa hiyo sulala hiyo, ndiyo akamuumba binadamu. Halafu binadamu huyu huyu, maana ya sulala, hakubakisha mahala katika ardhi ambaye binadamu hakushiriki. Na ndio wataalamu walipokuja kufanya upelelezi wakaona kweli ndani ya binadamu kuna risasi, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna chuma. Hakuna kitu kinachopatikana katika ardhi ambaye hayuko ndani ya mwili binadamu. Lakini kwa nini binadamu asili ya hii kitu ni jamad? Jamad, binadamu ni jamad. Maana ile kitu, asili ya ile kitu ni jamad, haiwezi kuwa laini, mishipa hivi nini. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika umbile hilo, kati ya roho, ile roho ndiyo inaifanya kazi yote ile.
Aka
Sasa hii mada ni refu sana, lakini sisi tunapita kwa mukhtasari ili tunatoa ishara tu, kila mmoja atakwenda kutafuta yeye mwenyewe, ushafahamu. Sasa hii roho imetiwa ndani ya kiwiliwili. Kiwiliwili ndiyo binadamu, hii sulala hii ndiyo binadamu. Tunaita tu binadamu ni binadamu, lakini tuseme huyu Adamu mwenyewe, babu yetu huyu au baba yetu,
original
original yenyewe huyu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupitisha uchujaji huo, maanake hadi tukae tujue, kwa sababu umbile ya binadamu ni umbile ni kubwa sana katika muujiza wa Mwenyezi Mungu. Muujiza wa Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi na kitu. Lakini sasa kiilmu hakuna kiumbe chochote anayemfikia binadamu, lakini kutokana na mazoea yetu ile na nini na nini, tunaona sisi majini na umbile kubwa ya ajabu zaidi kuliko binadamu. Tunaona malaika maumbile yao ni makubwa zaidi ya kuliko binadamu, lakini hapana, muujiza Mwenyezi Mungu kubwa sana ndani ya binadamu. Kiwiliwili hichi tulichonacho ni chombo cha nafsi. Ndio watu mulhidin wanakimbilia sana, na wale makafiri wa zamani, akifa mtu akizikwa, basi huwa anastaajabu huyu Allah subhanahu, astaghfirullah, astaghfir Allah ana uwezo wa kumrudisha tena kama alivyokuwa. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Mjinga anatumia akili yake tu, lakini laiti kama anafatiliza Elimu anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa huyu huyu binadamu, asende kuwa na shaka na jambo hili hata kidogo. Sasa ile nafsi ile ni kitu kingine na kiwiliwili ni kitu kingine na roho ni kitu kingine. Sasa mtu akishakufa, akifa tu mtu, maanake roho siku zote huwa inafatana na kiwiliwili. Sasa akija kufa mtu, usifikiri kama anakufa akawa kama tulivyozungumza jana, moja kwa moja hakuna tena, hapana mabadiliko. Kiwiliwili kitarejea kwenye asili yake, kwenye ardhi, na roho wapi? Wayasalunaka an ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalil. Roho tusiingie kabisa kutaka kujua habari ya roho.
Yaani tusiingie huko.
Sasa inabakia nafsi. Nafsi ni kitu gani? Hakuna anayejua nafsi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote haikhatib mwili, anaikhatib nafsi, ya ayatuha nafs almutmainna. Hakusema ya ayatuha ruh
Au jasad.
wala kusema ya ayuha aljasad.
Kwa hiyo هي مسؤول.
Nafsi ndiyo inaumia, nafsi ndiyo inayoumia, na nafsi ndiyo ikipata adhabu ndiyo inaumia nafsi, na ikipata raha ndiyo inastarehe nafsi. Na kama tulivyosema jana, nafsi inaweza kutoka kwenye kiwiliwili wakati akiwa na kifo ndogo. Kuna vifo viwili, kuna kifo cha uhakika na kuna kifo cha kuazima. Inabidi maana kifo kikubwa na kifo kidogo. Kifo kikubwa ni kufa kama tunavyo khalafa kazikwa, na kifo kidogo ni usingizi. Sasa inaweza ikatoka nafsi kwenye kiwiliwili ikabakia kiwiliwili ina uhai na roho, inafahamika, ikabakia vitu viwili, kiwiliwili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asli yake ni sulala, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Ile sulala yenyewe asli yake. Halafu tapitia hii aya. Je, sisi sasa ikabakia roho na kiwiliwili, nafsi inaweza katoka. Sasa inakuja mambo nyingine sasa hivi, yanakuja mambo nyingine. Mtu anataka kufanya operation, nafsi katika kiwiliwili huwa inakaa wapi? Kwenye moyo au kwenye ubongo au wapi? Hatujui. Lakini nafsi inaenea, ni kitu gani hatujui. Roho inaenea katika mwili, na ikifika wakati wa kufa mtu, na sasa dalili ya kutaka ile roho kutoka hasa ndani ya kiwiliwili, Inaanza chini kwenye miguu. Ndio wengi wataalamu wa zamani hawatazami katika, maanake mtu ikiwa mgonjwa makhtut, wanaangalia miguu. Baada ya muda anashika mguu, anashika, anaanza kushika vidole miguu, anatazama. So, ile mtaalamu anajua sasa hivi yuko katika sakaratul maut, na baada ya muda roho itaacha kwenye kiwiliwili. Na kishajiona alama hii, watu wa zamani walikuwa wanakimbilia kwenye sasa hivi wanakimbilia kwenye nini?
Ni moyo.
Kwenye moyo. Kwa nini wakimbilia kwenye moyo na watu wa zamani wanakimbilia kwenye mguu? Kwa sababu zamani hawakuwa na vyombo. Sasa hivi kuna vyombo, na wanaona kiwiliwili kizima kinaendeshwa na moyo. Sasa zamani walikuwa hawana vyombo
Na kujua na kuangalia
ya kuangalia kwenye moyo. Ataona namna hivi moyo, wakati mwingine utaikuta kama inasimama, lakini haikusimama. Katika muono wako utaona huyu bwana
mtondo
Na wangapi wanaizikwa hai? Watu chungu mzima washazikwa hai, na watu chungu mzima wamemkosha, wanamtia ndani ya sanda mpaka wanakwenda kumkabrini, wanashtuka.
kabrini
Wangapi walitolewa ndani ya kabri? Kwa sababu hakuwa na elimu zamani kama leo. Ni watu adimu zamani, elimu yao inategemea kwenye miguu. Sasa wale ni adimu, mguu huwezi kujua, isipokuwa watu mutakhasisin ndio wanafahamu. Wanashika mguu hivi, wanakamata mguu, baada ya muda anatazama, baada ya muda anatazama. Hiyo ya zamani, usifikiri watu wote wanajua. Na hii wakati tulionayo sasa hivi, usifikiri watu wote pia kwenye moyo wanajua, ni watu mutakhasisin. Kwa hivyo ilmu sasa hivi inatatawar zaidi, na uzuri mtu akifa kifo cha ghafla hivi au nini, ikiwa huna utaalamu wewe mwenyewe kumjua, bora umwite mtu mutakhasis na mambo haya. Na hivi sasa wanatumia vizuri sana, watumia watu wanakwenda hospitali, anathibitisha ile daktari kama huyu kafa au hajafa. Madaktari wengi sana wanajua kama huyu bwana ashakufa au huyu bado. Kwa hivyo tukija tukizama, kilwili ni kitu kingine na roho ni kitu kingine na nafsi ni kitu kingine. Sasa watu wakitaka fanyiwa operation wanatiwa dawa, tena dawa ile wanaitiwa ile shindano ile ina uhatari sana, sio mtu yoyote anayefanya kazi ile.
mali
Na mambo haya yamegunduliwa karibuni, sio zamani sana, walikuwa watu hawana feedback hiyo zamani. Wa operation usifikiri kama nikikwambia Nanzi kaanza operation huwezi kuamini, Na hivi sasa watu hawawezi, bora tunyamaze tu, kwa sababu watasema hawataamini watu, nani kaanza operation? Nani huyu alianza operation? Na nani huyu aligundua dawa ya kumpotezea mtu fahamu? Na hii akimpotezea mtu fahamu, ikawa kilwili kizima hahisi kitu, ndani ya kilwili inabakia nini? Nafsi itabaki au nafsi itatoka?
Nafsi itatoka.
Sheikh Ramadhan,
Hakuna
na kitu gani pale kinachobakia?
roho.
Na laiti maanake nafsi ndiyo inaiumia. Ile ukisikia wewe kiwiliwili ikinaumia wakati ikiwa nafsi ipo, lakini roho ikiwepo ndani ya kiwiliwili bila kuwa na nafsi hakuna maumivu. Sasa anapotiwa dawa mtu, nani aligundua hii dawa na kwa ushahidi gani na kaipata wapi? Na je, nafsi kaifukuza ndani ya kiwiliwili ikabakia
Roho na kiwili
ikabakia roho na kiwiliwili? Hapo ndipo swali linapokuja, nafsi itakuwa wapi wakati huo? Kwanza tunauliza aliyogundua hiyo dawa hiyo ni nani na ikaipata wapi?
ni dawa gani?
Na dawa hii inatokana na nini? Hii ni mada refu, tuachie.
Huwezi kutufahamisha kidogo?
Unaweza kufahamishwa, utakwenda kwa watu wanayohusika, wataalamu, wafuatilia wale watakwambia. Kuna mambo nyingine, kuna nyingine inaitwa mukhaddarat. Mukhaddarati hizo akitimia mtu
Anapotea akili.
inapotea akili tu, lakini maumivu bado ipo. Kuna mukhaddarat namna nyingi hizo. Kuna nyingine ya kufukuza nafsi. Nafsi itakaa wapi? Ndani ya kiwiliwili inakaa pahala,
Kama depression.
unafahamu, halafu ukafanya operation ule mpaka ukamaliza, unafahamu, halafu ikaanza kurudi, au ile nafsi yenyewe inatoka katika kiwiliwili inabakia. Ni elimu kubwa hii. Zamani hivi sasa wamegundua maatiba kwamba ukitaka fanyiwa operation mahala wanaua ile sehemu tu ya maumivu, lakini akili yako iko timamu bado, unaona kila kitu. Je, hutakuwa na hofu pale?
Lakini kutoka hapo
Ile hofu pale haitaleta athari kwa moyo.
kaleta
Wanafanya dawa gani hata isiwe na hofu, inakuwa ni jambo la kawaida. Unaona pale amalia unafanyiwa hivi ikiwa ndani ya TV unaona vile vile, lakini hofu inatoka, kwa sababu ukiwa na hofu unaweza ukafa ndani ya operation. Sasa hawa wataalamu, kuna ilmu kubwa sana sasa hivi wanaendelea. Sasa hivi mtu anaweza akafanya operation bila kugusa, na hatujui huku mbele tutafikia wapi.
Na ukija ukimweleza mtu hawezi akaamini kama hii ilmu yote niliyotaja kwa ufupi tu, ishara yote hii ni muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapewa. Ni muujiza hii, elimu yote duniani ni muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mitume wote, kila mtume kapewa muujiza, lakini kwa wakati wake akifa na muujiza ni. Lakini yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni akhir al-anbiya, mwisho wa mitume. Kwa hivyo inabidi apewe kitu kikubwa sana, naye ni elimu. Elimu ya alfadhaa hiyo ni elimu, elimu ya utibabu hiyo ni elimu, ni elimu ya ukulima, ni elimu. Kila elimu unavyoona wewe hii ni elimu, basi hii ni muujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu yote iko ndani ya Qur'an. Ukitazama hii aya hii, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hii sulala utasoma maisha yako wewe wala hufiki mahala popote. Maana ya sulala uchujaji. Unafahamu? Uchujaji sasa, uchujaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikatoka kitu safi na halafu kila kitu kilichomo ndani ya ardhi kakitoa na kakiweka katika mwili wa binadamu. Nani anaweza kazi hii?
Allah pekee.
Yeah. Nani anaweza kazi hii? Hiyo ndilo ya kwanza. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Halafu
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
kwa kayatfia nini?
Thumma
Thumma, hii thumma ni atf lakin lilmahl. Kuna wao atf inaitwa wao al-atf, wao al-ma'iyya wanaita pamoja. Kama tuseme mfano unasema jaa Amrun wa Zaidun, wanakuja Amr na Zaid pahali pamoja. Lakini ukisema jaa Amrun thumma Zaidun, ina maana hawakuja pahali pamoja, imechukua muda. Muda gani? Na sasa hii muda gani? Sisi hatujui muda huu. Uhakika wa muda huu anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi thumma ja'alnahu,
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Thumma ja'alnahu, katimia neno la ja'alnahu, ja'ala, ja'alnahu, katimia katika umbile ya binadamu. Binadamu kaumbwa au hakuumbwa? Au sio? Kaumbwa au hakuumbwa? Huwezi kusema kama binadamu hakuumbwa. Kwa nini?
Sababu matengenezo ni kama hivi.
Ja'alnahu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kasema nini kuhusu habari ya Qur'an? Ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan.
Tumeyumba.
Sasa ukitaka kusema hii Qur'an haikuumbwa, basi na vile vile Kwa sababu neno lile lile lilitumika hapa na huko lilitumika. Na tumeshaweka wazi hili suala, tumezungumzia, unafahamu time bado hapa, bado umbile. Allah subhanahu wa ta'ala katuambia nini katika aya hii? Anasema Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Atwar manne haya. Sisi tunataja ile tauri ya mwanzo kwa ufupi sana, na katuambia katika aya nyingine maumbile ya binadamu. Sasa katika Sura Al-Mu'minun kaika wazi na muujiza mkubwa sana kwa madokta kote duniani. Walipokuja kugundua madokta hiyo, isoma hiyo, na khalaqna min nutfatin
ثم خلقنا النطفة علقة
alaqatan fakhalaqna al'alaqata mudghatan
فخلقنا المضغة عظاما
fakhalaqna al-mudghata 'idhaman
فكسونا العظام لحما
wa kasawna al-'idhama lahman.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
Utazame Allah subhanahu wa ta'ala, wewe tukujia akili fupa, unajua fupa nini? Ngumu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kuyumba nini? Mfupa. Jambo hili litaingia akilini kweli? Kwenye mudgha, ala. Idham ni kitu kigumu, lahm ni kitu laini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema azm kayumba kabla ya nyama, nyama kayumba baadaye. Na ukitazama mfupa hasa inafanya kazi gani katika mwili wa binadamu? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mfupa shekhi ina uhai mkubwa sana, na ndiyo inayocontrol mwili mzima. Ha? Sasa tukija inshallah tukitaja hii aya moja moja, utakuta madokta wote wameungana duniani, hakuna aliyokhalifu na mfumo wa ilivyosema Qur'an. Mimi naweza kufahamu kitu lakini sijui kueleza, lakini mwalimu wangu Sheikh Abdulwahab Haikal, Mwenyezi Mungu amrehemu, akieleza kitu, tulikuwa katika durus tulikuwa tunasoma na Dr. Muzammil kama mnamfahamu. Ashakufa maskini.
Dr.
Mnamfahamu?
Zamil, Zamil Suleiman, Zamil Suleiman, Dr.
Zamil.
Suleiman Alawi,
Unamjua?
najua.
Yuko hai au kafa?
Dr. Zamil kafa zamani,
Alikuwa mkeo mzungu,
ni mzungu.
na mimi ni rafiki yangu sana na mwanafunzi mwenzangu, tulikuwa tunasoma kwa Sheikh Abdulwahab, lakini yeye hana nafasi kama alivyokuwa na nafasi mimi. Basi anasema mimi dokta mutakhasis katika jambo hili, anaeleza miaka mingapi, lakini anasema wallahi sijui kueleza kama anavyoeleza huyu Sheikh Abdulwahab. Akija akiingia sehemu hatari bwana, Mwenyezi Mungu arhamu, alikuwa na ilmu hali ya juu katika Maulama wakubwa duniani. Na ukitaka kujua ufungue internet. Kwa hivyo inshallah twende hivyo hivyo, tuchukuane pole pole mpaka, lakini kuna mambo adhimu, kuna mambo adhimu, na inabidi sisi haya harfu tuliyopata hatukuchukua ile chupa ile yenye manukato, ile harfu tu inabidi amana hii inshallah.
Kuna swali moja nataka tu nipate ufahamu kidogo.
Naam.
Katika maumbile ya kibinadamu kuna jasad, umetuambia, na roho na nafsi. Sasa hii nafsi ndio inayopata lawama nyingi kwamba ndio inafanya machafu, ana nafsi alama kisu, na nafsi ndio inayoendesha mwili. Sasa hii nafsi itakapofika ikafanya makosa, na hapa kuna jasad, kuna na roho. Hii nafsi kwa nini isitupwe motoni peke yake ikaachwa jasad na roho haina moto?
Shekhe, Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu. Hivyo ni fikira yako wewe tu, kama Mwenyezi Mungu inakuja katika fikira tu kwamba Mwenyezi Mungu kwa nini jasadi ikaingia kwenye adhabu au roho ikaingia kwenye adhabu.
Adhabu
Roho shekhe inaweza kaingia motoni, lakini haina habari. Allah subhanahu wa ta'ala kaiumba kwamba haipati adhabu, maana yake haihisi ile adhabu, ni kitu cha siri, haihisi ile adhabu. We katika kiwiliwili chako wewe mwenyewe ukitaka kujua, hebu chukua shindano hii, choma pale, maumivu inayokuja inakuja kwenye ngozi, lakini ikenda chini, ushafahamu? Hii moja. Pili, unafahamu wewe unaweza kuvaa nguo na nguo imetengenezwa na binadamu, unaweza ukavaa ukaingia ndani ya moto ukavuka upande wa pili.
Ipo.
Ushafahamu? Ile nguo haiungui, kweli si kweli? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapoingiza watu motoni, Allah hashindwi kabisa ya kuwa vitu vingine inapata adhabu na vitu vingine haipati adhabu.
Sawa shekhe, mimi swali langu, najua roho haiungui wala haipati adhabu, lakini je, kuna sababu zipi haziwezi kufanya kazi ile nafsi bila mpaka iende na roho pale ikapata adhabu?
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumchallenge Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa nini? La tasalu an ashya tubda lakum tasukum. Allah subhanahu wa ta'ala kashataka hivyo. Wewe sasa hivi hapa unaweza ukazungumza tu, mazungumzo tu, unaweza kuzungumza mengi. Kwa nini mimi pua hii kaiweka hapa siweke hapa? Kwa nini masikio kaniwekea hapa siweke hapa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo shekhe haikufai kitu chochote maswali kama hayo. Wewe fanya amali nzuri upate uradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo hivyo hivi. Ushanifahamu vizuri eh? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba kwake wewe huwezi kumingilia Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في غواك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين.
اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.